Chunguzwa si makosa. Nami kuingia mahala hapa pia nikichunguzwa haina shida, maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Nami wakati nimetumwa na Mungu ni kuelekeza wanadamu katika maadili ya Mungu na kuenenda kulingana na kitabu cha sheria jinsi maandiko yalivyo, maana Yesu ni uzima. Lakini yule aliyeyatenda yale kule Shakahola ni mauaji, maana huwezi kuweka watu wafunge mpaka wafe ndiposa wamuone Yesu. Nami nilikuwa nasema sangewaleta waone Yesu eneo la magharibi Kenya, maana unajua kitabu cha Waebrania 9:27 inasema ya kwamba mtu hufa tu mara moja na husimama mbele ya hukumu, na iwapo aliwatanganya na wamekufa tu mara moja, tayari nafsi zitaenda wapi? Katika maangamizi. Maana hayo yalikuwa ni maelekezi potofu, si sawa na sheria ya Mungu, si sawa na sheria ya nchi pia. Huenda wakili wangu atakuwa jua na mwezi, maana sina dhambi yoyote ya makosa kwa ajili ya wanadamu. Na nikisema jua, nitawajia kitendawili hicho mtatekua. Mimi najua ya kwamba kulingana na Mhubiri 8:5 sheria hushika wale walio na makosa. Huo mstari unasema hivyo, Mhubiri 8:5. Na tangu nianze kufanya kazi hii ya Mungu nikiwa na miaka 30, leo niko na miaka 42, sijawahi ona kosa ambalo nimelitenda. Maana hema ninaloliendesha ama meli ya Mungu ambayo inaiendesha kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kisasi hiki duniani, hilo hema linaendeshwa na chuo cha unabii. Hauwezi ukakosa pasipo kuonywa na Mungu. Iwapo kuna mtu ataenenda kinyume, kuna chuo cha unabii, kuna kioo cha kiroho. Mungu ananena pamoja nasi hapa, tengeza, nataka muenende hivi. Na Mungu siku zote anatenda yaliyo mema. Jambo ambalo limenileta huku, natumai ya kwamba wapendwa, mmesikia mambo ya Shakahola jinsi imetendeka, na pia imekuwa ya kwamba makanisa yachunguzwe iwapo kuna tosari na hatia yoyote kwa wale watendao waendeshao ipata kinyume cha sheria ama itikati ambayo ni kinyume na maandiko matakatifu, ni wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa county commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka. Anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college. Sasa watoto wanasoma, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeongea na wakubwa, wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda, maana ni baadhi ya maandiko nalisoma vitabu vya katikati. Kuna andiko mahali likasema kitabu cha Sira ya kwamba mpe daktari heshima yako yote, maana kipawa alicho nacho ametoa kwa Mungu, na mchanganyiko wa madawa hiyo yote inatokana na Mungu, naye daktari anatibu na Mungu anaponya. Sasa hospitali pia huwa tunaenda. Jambo ambalo ni la tatu, wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna ufutaji wa vilewesho. Hiyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo, sijawahi ona mtu akivuta hata sigara. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia hata sigara peke yake sijawahi tumia. Jambo la nne ambalo nimeulizwa ni kwamba iwapo jambo la nne unajikimu Aje kimaisha. Hilo jambo pia nikasema ya kwamba baba wangu ambao, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Ingelikuwa ni mapenzi ya kidunia singeliweza, bali ni mapenzi yake Papa Mungu. Jina ambalo liko kwa kitambulisho tumeongea na county commander ni jina ambalo ni Eliud Wekesa Simiyu. Hiyo ndio jina liko kwa kitambulisho, na mara nyingi mkija nyumbani wanaambia ulisaa hawa watu wa area pia mjue, waambie vile nilianza kazi. Wenye maana waliona, walijua huyu mtu hata ni kama anatembea kwa dunia ingine yenye si kawaida. Asante.
Kwa hivyo jina la Yesu wa Tongaren ni jina la utani tu.
Si Mungu alinipa, si utani. Si utani. Hilo jina nimepewa na Mungu mwenyewe. Na Mungu akaniambia hivi, watangazaji nimekuja nyumbani. Baba wa mbinguni aliniambia, mwanangu Yesu utukuzwe duniani kwa miaka 77. Na huwa kazi ya Mungu yenye nafanya hivi nikitanganya ni kinyume na sheria, na sheria ni kweli na amina. Sasa ninanena yale ambayo mzee ameniambia. Nikamaliza miaka 5, nikaona mtambo hapa angani umesimama juu, wameandikako Worldwide Liberation from 1981 to 2058. Tulipofanya hesabu, kuna nabii mmoja alijaliwa jina Nabii Yakobo. Akaenda wiki moja na akarudi akasema, Mwalimu Yesu, si hiyo ni miaka sasa 77 yenye uliambiwa? Na huo mtambo ulikuwa umesimama angani. Wakaniambia hivyo. Nilikuwa na wasasi wangu, mzee alikuwa wa mwile, mzee alikuwa anaitwa Francis Simiyu, mama alikuwa anaitwa Cecilia Nafula, mzee alikuwa Omukimwei Omutolometi Mulango, Pakimwei Batolometi, na mama alikuwa Munang'anda, na huo ni Mulango Kilani yenye wanatoka ndani. Sasa walikuwa na shamba, nikachaliwa, nikakawia shamba, nikapewa eka 7, huwa nalima. Na wakati kujikimu kwa maisha pia niko na ng'ombe mmoja hapo kwa boma. Niliona wanahabari wengine wakasema huyu ndiye ng'ombe wa Yesu, Mwalimu Yesu wa Tongaren. Walikuwa wanaonyesha pia. Nikasema ya kwamba kuna hali nikiwa katika ipata za Jumamosi, wale ambao huwa mnakuja huko kunako, nimeulizwa kama nikoko na account number. Sina account yoyote, sina. Na jambo la mwisho ni kwamba wanahabari, sitahofia kuongea hili. Wengi wananiambia mkubwa county commander ya kwamba wanahabari, unajua wewe umefanya wametajirika sana. Lakini hata wakija huko nyumbani hawanipeko hata sota, wacha niseme wasikie. Hata shilingi tu 1000 mpewe Yesu akunywe sota ni ngumu sana. Lakini nasikia tu watu wakisema ya kwamba hey, na mbona hawakupei kitu hata kitoko, mnakaa tu. Hilo jambo liko. Wenye huwa mnakuja huko, hiyo jambo liko. Sasa hiyo mambo yapo, lakini huwa siangalie hayo. Maana hii kazi wakati niliipokea haikuja tu kwa njia ya rahisi. Wengi waliniita mimi ni mwenda wazimu, mimi ni mgonjwa, na kweli nakubali. Maana wakati nilikutana tu na afya na uzima, nilijikuta ninahubiri Injili.
Ndugu wetu hapo awali sisi tumemaliza mahojiano ya siku ya leo na imebaki hiyo kesho. Tumempatia mwaliko ingine ya kesho, atakuwa hapa masaa kama ya jana, anajua masaa saa hizo. Kwa hivyo tunamjalia safari njema akirudi na watu wake, lakini kwa sasa hivi hatujampata na kisa chochote ambayo tunaweza kuwaelezea kwamba kama ingekuwa tayari tungekuwa tumempeleka kotini. Kwa hivyo bado tuna kesho kuna mahojiano tena ya pili ili tuweze kuona kama masuala mengine yatakuwepo, ili akirudi tusiwe tena na wakati ya kumsumbua, kumuita, kupeleka hivi. Tunataka tumalize na hayo mambo, kwa sababu pia kitu ya muhimu tunamleta hapa ili kumsikiza pia. Hiyo jambo si kumuelezea, lakini ni pia kusikia, na tumesikia kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kumsulubisha, na kwetu sisi tunasema usalama ya mtu ni wa muhimu, na tunashukuru Wakenya wengi walitii kwamba wasije kuhatarisha maisha ya watu bila kufuata utaratibu wa kisheria. Maisha ya Mkenya inathaminiwa sana na katiba ya Kenya. Kwa hivyo si kama polisi tunasema wacheni mkondo wa sheria uchukue mkondo wake na tufuate mambo kama vile sisi tunapatia kila mtu mwaliko. Hii ndio mwanzo.
Lakini kuanzia wiki hizo wengine, wiki ambayo itakayofuata kuna mwaliko zingine zinafuata. Kwa hivyo tutakuwa na nyinyi hapo tu, wale tunaohoji tutawaalika tu wiki ijayo, mtasikia tu mmoja ameitwa tena hapa. Kwa hivyo hii tu ni mwanzo ya kuweza vile alivyosema yeye, makanisa tunajaribu kufanya uchunguzi kuona kama inafuatana na utaratibu uliowekwa na sheria zetu za nchi.
Barikiwa sana.
Amen.
Amina.
Hey, nilifikiria ulikuja kwa mguu walai.
Walijaribu leo wakachanga kitu kidogo.